Somo la kwanza: kufa kwa mwadilifu kabla ya wakati wake na wingi wa wakati kwa waovu. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 15. Walakini mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kwa maana uzee ulio na hekima sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwa wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Naye akahamishwa ili uovu usimgeuze nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Hayo ni maneno ya waimbaji, ambapo lilisomwa somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani na linafuatia somo la pili ambalo litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Naam, msikilizaji, hivi sasa tunasubiri kusomwa kwa Injili takatifu ambayo injili hiyo itatoka kwa Mathayo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka wa 21. Hivi sasa naona wale mashemasi wameshika mishumaa, wako karibu kabisa na lile eneo ama kwenye ile meza ya kusomea neno la Mungu, na hivi sasa ni chetezo kimeletwa na wale waministranti, na hivi sasa atakayetusomea somo hilo ni askofu. Nitawaambia ni askofu wa wapi hapo baadaye. Mahani msikilizaji, ni kwamba atakayetusomea somo hilo ni Padri Mbiku.
Bwana awe nanyi. Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Mafarisayo walienda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yeyote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu alifahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu, enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari.
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.